Lakini shemeji, kwani tumefanya hivi?
Hata mimi sielewi kwa nini tumefanya hichi kitendo.
Unajua wewe ndo umenilazimisha, lakini
Kwa kweli nimepitiwa tu, hata sielewi.
ila uko vizuri.
Hata uko vizuri sana. Yaani mume wangu, nywele ndevu zinakupendeza sana.
Kweli. Kwa hiyo unanishauri nisinyoe?
Usinyoe kabisa.
Basi sinyoe. Sasa wewe nywele unavuruga wakati mimi ndo natoka.
Unavuruga nywele, si unachana tena hapo utaondoka tena.
Haya poa. Kocha. Sawa, mimi natoka basi.
Sawa, unatoka. Mimi unaniachaje hapa nyumbani?
Nakuachaje? Sinakuacha nyumbani.
Utakula nini hapa?
Ina maana unataka kuniambie kile kiporo cha jana cha ugali kimeisha?
Umeisha mume wangu.
Ugali wa jana wote umeisha?
Umeisha ndio mume wangu.
Wewe jana umesonga kilo nzima ya ugali hapa usiku. Unataka kuniambie kwamba peke yako umekula ugali wote umeisha?
Ndio.
Au umegawa chakula?
Sijagawa kokote mume wangu.
Sasa kama kilo moja kwa siku tu ugali unaisha, mke wangu, tutaendelea kwa hali hii kweli? Sasa mimi hela sina. Yaani hapo unavyoniona sina hela yote zaidi ya hii. Na hii hela mimi ni kwa ajili ya nauli huko nakokwenda site. Ile yenyewe hata haitoshi shilingi 5,000. Yaani haitoshi huko nakokwenda kwa sababu kule kwenye nitakuwa nipande gari, nikifika sehemu yenyewe hiyo gari huko nakwenda gari lenyewe halifiki. Kwa sina hela zaidi ya hii na mimi naitumia kwa ajili ya nauli mke wangu.
Sawa mume wangu, niachie basi hata buku.
Sasa buku nakuachiaje sasa? Nishakwambia hii hela yenyewe haitoshi, hela nauli yenyewe haitoshi kwa sababu kuna kwenda kwenyewe gari halifiki. Inabidi tena pale ninapofikia nishuke niende kule site kwa mguu.
Sasa mimi nitaishije hapa nyumbani?
Wewe mtu mzima bwana, jiongeze, unafahamu? Kakope kope nyanya, nyanya chungu huko, afu sikia akachukua hata nguru, unamjua nguru?
Ndio namjua.
Papa nguru, haswa nguru, kachukua kipande kidogo cha nguru kile kakope pale kwa Mpemba pale. Kakope nguru anatosha sana ule kwa ugali. Utaenda pale dukani unakopa ugali, mimi nikirudi hapa nikupe chakula.
Sawa, kinatosha. Sasa nitaendaje kuchukua bila hela hapa?
Wewe mtu mzima bwana, utajua namna gani ya kuchekecha. Jiongeze, wewe kajiongeza hapo kanunue, mimi nikirudi nikute ugali.
Yaani huyu mwanaume sijui hata wa aina gani. Kaondoka hapa hajaniachia chochote. Hajaniachia hata hela. Sina unga, sina chochote. Mimi naishije? Yaani bora tu nirudi kwetu. Mimi maisha hapa tena yashanishinda. Bora tu nirudi kwetu.
Mimi nataka nikajiandae niondoke. Maji ushaniwekea?
Kila kitu tayari.
Umeweka iliki?
Na mdalasini.
Sasa nitakuja siku na siku utakuja kuniogesha mchuzi wewe.
Nakupika kabisa kama chai.
Ah, jamani, mimi sikujua kama wanawake wa Mbeya mpo romantic kiasi hiki.
Lakini baby, unajua vitu vya ndani vimeisha.
Ah. Okay, nini na nini?
Mchele umeisha.
Sawa.
Maharage. Na dagaa.
Okay, na matumizi yake kama bei gani?
Kama 50,000 hivi.
Basi haina shida, utachukua kwenye draw pale. Chukua shilingi 60,000.
Sawa.
Sawa. Ah, kuna sisimizi humu ndani.
Alafu ndo kipindi chake.
Sawa basi mimi ngoja nikajiandae nioge nisepe.
Mimi ngoja nipunguze punguze usingizi. Unajua nimechoka.
Pole.
Bibi wewe. Mbona sasa nimekukuta shughuli yangu.
Niambie shoga yangu.
Mambo kwanza. Mbona umepooza kama maji ya baridi?
Amna, niko sawa tu.
Sasa yote 9, 10. Si unakumbuka ile swala langu la shule?
Ndio nakumbuka.
Sasa shoga yangu, nimekata sare, pambe hiyo, sare nzuri. Sasa uwe ufanye haraka ili uje kukata ile sare.
Usijali, mimi kuwahi nitawahi.
Sasa sikia, usiseme unakuja alafu vikaisha kwanza kunilalamikia.
Ah, kwa hilo usijali tu shoga yangu.
Yote 9 nisije nikasahau. Mume wangu kaniambia hiyo siku ya birthday yangu, hiyo keki nimwachie yeye, atahangaikia yeye. Nakwambia napendwa mie. Nisikoe. Mume kashaitika nakwambia. Hataki hata niteseke. Kama juzi, si niliomba hela. Nilikwambia nataka nimuombe hela nikafanyie na issue yangu. Hai. Siku ile ile hakuchelewa bwana.
Hongera shoga yangu.
Na utasubiri sana. Mbona umekaa hivyo hata sikuelewi uchangamke ndo nini sasa?
Amna, niko poa tu.
Haya bwana, mimi sio mkaaji, nitaka nikupe taarifa, ujitahidi na wewe ukate sare. Sare zipo tayari pale. Sije zikaisha kwa tafuta kisingizio shoga yangu.
Ah, nitakata tu usijali.
Jitahidi shoga yangu, mimi sio mkaaji.
Haya shoga yangu, kwa heri.
Haya bye.
Haya, mimi nipo. Karibu. Oh, mume wangu huyo. Safi, mambo.
Safi safi.
Salama. Karibu.
Asante.
Mungu, kuna kitu nataka nikwambie. Dile rafiki yangu ana sherehe.
Ah, yule gile mweupe mweupe yule.
Ndio, ana birthday yake. Sasa inatakiwa nipe hela nikanunue kijora kama shilingi 10,000 tu.
Hivyo na akili kweli?
Na akili sasa.
Usinijibishe kwanza. Una akili sawa kweli mwanamke? Huko kwenu ulikotoka umefundwa. Yaani mimi nimerudi sijakula, sijaoga, sijapumzika, nimechoka. Unaletea habari za vijola. Vijola. Kwa hiyo hicho kijola tukishakununulia hicho kijola ndo tutakula kijola hicho, hiyo sherehe birthday haishi tena manake. Itakaa miezi 6, 7, mwaka, miaka 4. Tupo kwenye hiyo birthday, si ndio?
Sasa mume wangu, maneno yote haya yanatokea.
Alafu sipendi niongee, naona nirudia tena kwenye kinywa. Unanipandia kwenye maneno yangu. Mimi nikajua pengine kwamba unafikiria tupate shilingi 10,000, labda unaniambia kwamba ukachukue unga, ukachukue mchele, mafuta, chakula humu ndani, ama pengine ufanye namna yoyote ile, pengine kuna kipesa unachotuongezee kwenye kodi. Wewe unaniambia masuala ya kijola. Jamani, nimeoa mwanamke kweli mwenye akili zake timamu au nimeoa mwanamke asiyejitambua? Unakaa unaniambia za vijola wewe? Hujui mimi nimechoka. Nimetoka sehemu gani, nilikuwa nafanya kitu gani, nakuja hapo naambia habari za vijana. Hujanipokea, hujaniandalia chakula, ukajua nahitaji kula kwanza, nile nipate kula eh. Hujui hilo kwamba nahitaji kula, nipate kula, nipokee, unihendo, unaniambia maswala vijola. Una akili, unajitambua. Hebu alafu sikiliza wewe. Kuna siku nitakuja nikukande, nikupige wewe. Iwe mwanzo na mwisho kuniambia mahabari ya vijola vijola hapa. Nitakuja nikuumize unipekesi mimi wewe. Hebu kaniendee maji ya kuoga huko. Sijui wanawake wengine sijui wako vipi hao. Yule mwanamke ana akili kweli, anajitambua. Mimi narudi hapa nimechoka. Niko hoi tabani, hajui nikokuwa nilikuwa nafanya vitu gani. Ananipa habari za vijola. Yaani vijola kabisa. Yuko sawa kweli huyu? Mwanamke mjinga kiasi hiki. Hopeless kabisa. Jamani nyinyi mnaoa oeni. Lakini msije mkaoa mwanamke kama huyu. Mtu hajui anatakiwa kufanya nini, hajui jukumu lake kwa mume wake. Nataka kijola kijola. Shenzi kweli. Uzi kweli.
Sasa yote 9, 10. Si unakumbuka ile swala langu la shule?
Ndio nakumbuka.
Sasa shoga yangu, nimekata sare, pambe hiyo, sare nzuri. Sasa uwe ufanye haraka ili uje kukata ile sare.
Usijali, mimi kuwahi nitawahi.
Sasa sikia, usiseme unakuja alafu vikaisha kwanza kunilalamikia.
Hivyo na akili kweli?
Na akili sawa sawa.
Usinijibishe kwanza. Una akili sawa kweli mwanamke? Huko kwenu ulikotoka umefundwa. Yaani mimi nimerudi sijakula, sijaoga, sijapumzika, nimechoka. Unaletea habari za vijola. Vijola. Kwa hiyo hicho kijola tukishakununulia hicho kijola ndo tutakula kijola hicho, hiyo sherehe birthday haishi tena manake. Itakaa miezi 6, 7, mwaka, miaka 4. Tupo kwenye hiyo birthday, si ndio?
Sasa mume wangu maneno yote haya yanatokea.
Alafu sipendi niongee, naona nirudia tena kwenye kinywa. Unanipandia kwenye maneno yangu.
Baby.
Yes babe.
Sasa kipenzi changu, mimi natoka. Nafikiri tutaonana baadaye. Kuna mtu naenda kuonana naye mara moja, lakini sitokawia kurudi.
Unaenda wapi?
Rafiki yangu mmoja anaitwa Mchuzi, tuna mambo kidogo nataka tuende tukajadili, lakini kama nilivyokuambia sitochelewa kurudi. Na kuna swala pesa ulikuwa umeniambia, si ndio? Okay. Kadi yangu hii hapa ya benki, utaenda kutoa. Namba zangu za siri ni 1 2 3 4. Utatoa kiasi ambacho unakitaka, then kadi yangu utairudisha nyumbani.
Sawa babe.
Sawa, vipi? Kuna lingine lolote?
Nataka kujua unaenda wapi.
Nenda kwa Mchuzi. Kuna sehemu nataka nipeleke mara moja. Sitochelewa kurudi.
Kwa makini.
Usiwe na wasiwasi, sawa? Bye. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Shika. Mimi natoka basi. Ule ugali wa jana si upo?
Nimeweka hapo kwenye vyombo vichafu. Nataka nikaweka kwenye banda la kuku.
Unatupa chakula wewe? Hivyo na akili kweli wewe? Eh? Mimi hapa nipo sina hela. Sina chochote kabisa nilichokuwa nacho hapa leo. Kwa hiyo kachukue ugali, upashe, chemsha maji, ule ugali utie ndani ya nailoni, utie katika maji yale. Ule utalainika, utakuwa wa moto, ukachumechume na pale matembele, upike ugali hapa. Ule ugali utengeneze, upike ule. Mimi nikahangaike, pengine nikipata mchana naweza nikafanya chochote. Nikikosa kabisa ugali si mkubwa ule. Bakisha na mimi jioni nitakuja kula.
Si cha jana.
Chakula cha jana kwani akiliki?
Hivi wewe mwanaume aina gani? Hujui hata thamani ya mwanamke. Sio kununulia kitu chochote humu ndani. Waangalie wasichana wenzangu huko nje. Wanavaa vizuri, wanapendeza, wanasuka. Cheki mimi. Kutwa dila la kukauka nilisubiria hapo nje likauke ndo nije kulivaa. Kutwa kujifunga maremba huko kichwani. Sio kunipa hela yoyote. Hata kwenda kusuka ile buku la kwenda kusuka nashindwa. Ninachojiuliza, unafanya kazi hela unapeleka wapi? Yaani mimi nikale ugali wa jana uliolala sijaufunika, kama umeliwa na wadudu, hafu mimi tena nije nile. Nini hapo? Si bora unirudishe kwetu. Umeniolea nini sasa?
Mimi nimekuoa kwa sababu nimekuoa, umri wangu kuoa ulifikia. Mkinitazama hapa na umri wa miaka zaidi ya 35 mpaka 40. Umenifahamu?
Kwa hiyo nimekuoa ili uje kunisaidia vitu vya ndani, kufua, kupika na vitu vingine vingine. Mimi nyumbani walilazimisha kuoa. Ikabidi nikuoe uje kunisaidia vitu vya ndani huko. Sio, umenifahamu?
Ha. Umeniwa ili nje kufanyia kazi humu ndani. Sasa kama kazi, si bora ningefanya nyumbani kwetu.
Mariam. Uko nje ndani nakufundisha mashoga sio?
Sina shoga yote anayenifundisha.
Huduma gani unaitaka humu ndani wewe? Kitu gani ambacho sikuhudumii? Wewe huvai wewe? Eh? Huvai, huna madela wewe?
Navaa madela kauka nikuvae.
Wewe una madela matatu wewe.
Hayo madela matatu naona madela mengi kabisa. Nimenisubiria ili ikauke huko nje nije nilitie mwilini.
Kwa hiyo unanijibisha unavyotaka sasa. Eh?
Mimi ni mwanamke. Nahitaji kupendeza.
Wewe unanipandishia eh? Unanipandishia. Unanipandishia. Wewe unataka nikuhudumie kiasi gani wewe? Unataka nikuhudumie kiasi gani? Hauna nguo ndani huko, hauli, hauvai. Wewe unajua nafanya kazi gani mimi? Ugali kila siku mimi naleta ugali hapa. Unashindwa kula ugali ule? Eh? Watu kila siku hata chakula hawali. Hawapati hicho chakula. Unashindwa kula ugali unalala wewe? Nikuhudumie kiasi gani? Una madera matatu mapya yote nimenunua. Unajua napataje mimi pesa? Unapata mashogo, unapata mashogo, unapata mashogo huko nje. Nakuuliza unapata mashogo huko nje?
Karibu.
Bora nimekuta shoga yangu. Vipi?
Hamna, niko sawa.
Au ndio UTI sugu?
Hamna.
Haya, yote tisa shoga yangu. 10 ni ile nimeleta. Si unakumbuka nikwambia kuhusu ile shule? Nakwambia mume wangu kaja. Shoga yangu kanipa 150,000 nakwambia. Babu we acha kupendwa raha shoga yangu we. Alafu naomba nikuulize shoga yangu. We bwana wako akipokea mshahara shoga yangu analeta hela mpange matumizi?
Hamna.
Basi nikwambie baba yule juzi kapokea 400,000. Kazi leta pale nyumbani, basi mimi ndo sterling tena. Mke wangu panga matumizi. Kama unavyojua shoga yako, sipoi tena. Nikatoa 200,000 nikamwambia bibi hii ya maendeleo. Tanua kiwanja Bunju. Nikatoa 50,000 bibi hii 50,000 ya kula. Nikatoa 50,000 nyingine akaniambia hiyo utatumia bibi. Nikamwambia basi bibi asante. Shoga yangu ndo akanitolea hela ya shughuli yangu 150,000.
Hongera shoga yangu.
Asante. Lakini kubwa kuliko shoga yangu lilonitoa nyumbani mpaka nikaja hapa. Leo mwenzako nimepumzishwa kupika. Maana mimi hakuniwa kupika pika shoga yangu. Leo tunatoka tunaenda kula huko. Na mimi nikajidai huko mjini. Kwa hiyo shoga yangu mwenzako panajiandaa tunaenda Golden Fox Sinza.
Hongera shoga yangu.
Siku moja moja tunaenda na wewe umwambie mume wako msafishe macho. Mwenzako mume wangu ananipumzisha kama hivyo. Wewe mkutu wa kupika kwani kakuwa kupika? Hai, acha raha nijilie mwenyewe.
Haya.
Kama unavyojua sipoi shoga yangu, muda wote naenda kutumia kujipamba mwenyewe. Yaani hai, tena natoka na baby. Ha, kupendwa la shoga yangu we. Mungu anipe nini mimi? Kanipa bwana inatosha. Maana sio kwa kupendwa huku mpaka nasikia kero lakini Haya shoga yangu, maana nisichelewe. Ngoja nikajiandae.
Haya moyo haya.
Haya kwa hiyo shoga yangu.
Haya kweli.
Vipi?
Safi. Unajua mume wangu nimekumisi sana.
Nakumisi pia.
Sawa, tukalale kitandani.
Bye. Mimi nimechoka. Nahitaji kulala hapa peke yangu, nitulie, wewe kalale tu kitandani.
Una siku ya tano leo unalala hapa kwenye kiti. Mimi kitandani nalala peke yangu. Una shida gani na mimi?
Mai. Mimi nimechoka.
Nahitaji nipumzike peke yangu. Eh? Wewe unajua kwamba mimi nafanya kazi ngumu? Eh?
Ndio unafanya kazi ngumu.
Mimi ni kago ujue. Kwa hiyo nahitaji nipate muda mzuri wa kupumzika. Mimi nabeba vitu vizito vizito. Nahitaji nilale peke yangu hapa nipumzike, nipumzishe mwili. Umefahamu? Kwa hiyo nenda kalale huko niache mimi.
Sawa, haina shida, tutalala wote hapa hapa.
Wewe mjeuri siku hizi eh?
Sio mbishi.
Basi kama sio mjeuri nenda kalale.
Sitaki, ndio tutalala hapa hapa wote. Kwa nini mimi nilale peke yangu na wewe ulale hapa?
Kwa maana siku hizi mimi nikiongea wewe unanibishia, sivyo? Eh? Nikiongea wewe utekelezi kitu ambacho mimi nakiongea. Wewe sio kwambia ukalale kule. Unajua kama mimi nahitaji nipumzike, muda wa kupumzika nipumzike, kesho tena nikahangaike, nikaumie. Unajua kama unanipotezea muda hapa? Unajua kama unaendelea kunichosha hapa? Eh? Huko kuna kazi ngumu, mambo magumu, kazi ngumu, kila kitu kigumu, kelele, mafujo, nikirudi nyumbani tena sipati hata muda wa kupumzika bwana. Nisikilize wewe. Mimi ndo nakuhitaji wewe. Mimi ndo nitakwambia saa ngapi nikikutaka, muda wowote, saa yoyote, ni siku ngapi, ni siku kadhaa, muda wowote mimi nikikuhitaji. Mimi ndo nikwambie, sio kuniambia mimi. Nitakupasua. Nitakupiga. Nitakumanda wewe. Na nenda kalale. Ondoka basi. Wewe mbishi sio, we. Ah, kalale kunipisha. Jinga nini? Wewe tangu lini mwanamke anamtaka mwanaume? Mwanaume ndo anamtaka mwanamke, sio mwanamke kumtaka mwanaume. Hebu nigee shuka hiyo. Nigee shuka hiyo. Puzi ni. Tushachoka unakuja kunipiga piga maki. Unajua mimi nafanya kazi gani? Wewe unajua kwa mimi naumia kiasi gani? Unanitaka, unanitaka. Na hamu na mimi. Mimi mbona sina hamu na wewe? Mimi mwenyewe nikikutaka muda wote. Na kuhitaji wewe ni mke wangu masaa yote. Mimi ndo nikwambie, sio wewe uniambie mimi. Pole wako niguse sasa.